Updates bana, pia tuna story ambayo inamhusu Taylor Swift, umeelewa eh? Na kama ulikuwa haufahamu ni kwamba ile ligi ya NFL, National Football League, inaendelea nchini Marekani na Taylor Swift ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakihudhuria sana ligi hiyo hapo, na kwa mujibu wa ushirikiano kati ya Front Office Sports pamoja na Apex Marketing Group, inasemekana kuwa uwepo wa Taylor Swift kwenye mchezo wa timu ya Chiefs inayoshiriki ligi ya NFL umefanya timu hiyo na ligi hiyo kupanda thamani kwa kiasi cha dola milioni 331.5, ambayo hiyo hapo ukiconvert in Tanzanian shillings actually unakutana na shilingi bilioni 848.6. Oh my God! Na unaambiwa kwamba kiwango hicho cha hela yote hiyo yani na thamani hiyo yote ililenga kwenye mauzo ya jazi na ufuatiliaji kwenye mitandao ya kijamii yo. Na nikwambie tu kwamba Taylor Swift amekuwa akitrend kwenye mitandao mbalimbali kwa kuhudhuria mechi za timu ya Kansas City Chiefs, na kama unavyomwona kwenye hiyo picha hapo tayari yuko na amevaa nguo zake nyekundu na nini, she's very happy, anafurahia, umeelewa? Na unaambiwa kwenye timu hiyo amekuwa akimsupport mpenzi wake Travis Scott, ambapo kwenye uwepo wake umeleta faida kubwa sana kwenye timu pamoja na ligi yote ya NFL kwa ujumla. So jamani, wenzetu wanaingiza mtonyo kia aina hiyo, yani unaenda tu kumsupport mpenzi wako na nini, lakini watu wengi wanakuwa wanafaidika kutokana tu na uwepo wako pale. So shout out to Taylor Swift kwa kuendelea kumsupport mpenzi wake. I do believe kwamba na mshikaji mwenyewe ana appreciate sana. Aya, mimi naitwa Suzy I sorry babe, na wewe jipange. Mpenzi wako akiwa anafanya kitu make sure unamsupport hata kama ni kitu kidogo. Sijui unaelewa, hayo ndo mapenzi ha? Yes.